Taifa Stars ikicheza kwa mara ya kwanza tangu janga la corona lilipoibuka Machi mwaka huu. Jioni ya jana basi imepauka nyumbani kabisa baada ya kunyukwa bao 1-0 na Burundi kwenye mchezo wa kirafiki wa kimataifa, huku basi ikishuhudia kiungo Jonas Gerard Mkude akitolewa kwa kadi nyekundu kipindi cha pili. Mechi hiyo ilikuwa tamu iliyopigwa kwenye uwanja wa Benjamin jijini Dar es Salaam ilitibuliwa na eneo la kuchezea pitch kutokuwa na ubora wake ilivyopokea kipigo hicho cha sita kutoka kwa wapinzani wao hao katika mechi 21 walizokutana tangu mwaka 1971. Katika mechi zao 21 Tanzania imewatambia Warundi mara 12 na mechi tatu ziliishia kwa sare. Lakini mchezo ulivyokuwa basi ni kukumbusha tu kwamba kipindi cha kwanza kilimalizika huku kukiwa hakuna timu yoyote iliyoona lango ama iliyoweza kuwa imepata goli kwa kutoka kwa mwenzake. Lakini Stars dakika 5 walifanya shambulizi kupitia kwa Idi Suleimani Nado aliyepiga pasi ya Faisal Salum na yeye kupiga shuti lililopita juu kidogo ya goli. Katika kipindi cha dakika 15 za kwanza Taifa Stars walikuwa wanatumia mawinga wao kama vile Simon Msuva na Idi Suleimani Nado kupeleka mashambulizi. Mawinga hao walikuwa wanatumia mbinu ya kubadilishana kushoto na kulia ili kuweza kupeleka pressure langoni kwa Burundi na walikuwa basi wanafanikiwa kwa kile walichokuwa wanakifanya. Dakika 15 Stars ilikosa bao kupitia kwa nahodha wake Mbwana Ali Samatta baada ya kuunganisha kwa kichwa cross ya Shomari Kapombe na mpira kutoka kwa juu. Refa Martin Sanya alitoa kionjo dakika 22 baada ya kumsukuma mara mbili mshambuliaji Mbwana Samatta baada ya mchezaji huyo kufanyiwa madhambi, lakini mwamuzi huyo hakuonyesha ishara ya faulu, na ndiyo Samatta ambaye ni nahodha alimfuata, lakini aliambulia kusukumizwa. Washambuliaji wa Burundi wakiongozwa na Saidi Berahino walikuwa wanashindwa kupenya safu ya ulinzi ya Stars ambayo ilikuwa inaongozwa na Bakari Mwamnyeto na Abdalla Kheri. Dakika ya 34 beki Emery Nimubona, basi anaitwa Emery Nimubona, alionyeshwa kadi ya njano baada ya kumfanyia madhambi winga wa Stars Idi Suleimani ambaye alimtoa beki huyo kwa spidi na kumvuta shati. Dakika ya 39 kiungo Burundi Steven Nzigamasabo baada ya kumfanyia madhambi Faisal Salum Toto, lakini pia viungo Stars Jonas Mkude na Saidi Ndemla walikuwa wanakaba huku basi wakimwachia Faisal atawale uwanja kwa kucheza zaidi. Stars walionekana kupunguza spidi kuanzia dakika 40 na kuanza kuwapa uhuru washambuliaji wa Burundi na kuweza kuwapa nafasi ya kwanza kulisogelea lango la Stars. Dakika 45 za nyongeza zile za kwanza, kiungo wa Stars Jonas Mkude alionyeshwa kadi ya njano baada ya kuunawa mpira nje ya boksi la Stars na kuwa faulu ambayo haina madhara. Samatta chini ya ulinzi, mshambuliaji Mbwana Samatta wa Tanzania amejikuta basi akiwa chini ya ulinzi wa kutosha kutokana kuwa mabeki wa Burundi Frederick Nsabiyumva na Eric Ndizeye. Mabeki hawa walikuwa wanatumia miili yao mikubwa katika kupambana na Samatta. Walikuwa wanafanikiwa kutokana na urefu na maumbo waliokuwa nayo. Lakini dakika 33 Samatta alipigwa pasi na Faisal Salum iliyopenya moja kwa moja ndani ya boksi, lakini la nje, lakini alikutana na kigingi. Katika kipindi cha pili timu zote basi ziliingia zikionyesha kuhitaji bao la kuongoza ili amtangulie mwenzake. Stars ilikaribia kuandika bao kupitia kwa Simon Msuva baada ya kupigiwa pasi ndefu na Idi Suleimani Nado na yeye kutuliza kifuani na kuwa zidi spidi mabeki wa Burundi na kuupiga mpira ukaenda kugonga mwamba, lakini kipa Onesime Rukundo aliudaka mpira huo. Stars ilifanya mabadiliko dakika 59 katika safu ya kiungo kwa kumtoa Saidi Ndemla na kuingia Salum Abubakari Sure Boy, Idi Suleimani na kuingia Ditram Nchimbi, huku upande wa Burundi wakiwatoa Steven Nzigamasabo na Mohamed Amissi na kuingia Blaise Bigirimana na Cedric Urasenga. Blaise Bigirimana yeye anakipiga hapa Tanzania, lakini jana alikuwa kidogo akitumikia taifa lake la timu ya taifa ya Burundi. Kiungo wa Burundi Ndayishimiye Yusuf alionyeshwa kadi ya njano baada ya kuigiza kama ameumia katika dakika 69, lakini Stars walionekana kukata upepo, hali ambayo iliyofanya Burundi wafunguke zaidi kuanzia dakika ya 60. Kocha Burundi Ndayizeye Jimmy alionyesha kuhitaji bao baada ya kufanya mabadiliko dakika ya 72 kwa kumtoa nahodha wake Saido Berahino na kuingia Bonfils Bimenyimana. Haya majina kikweli unatakiwa umeshiba ili basi kwenda kuongeza nguvu katika eneo la ushambuliaji. Lakini dakika chache baadaye kiungo mkabaji Jonas Gerard Mkude alionyesha kadi ya pili ya njano na kusindikizwa na nyekundu akitolewa nje baada ya kufanyana fujo na Saidi Ntigamasabo. Wakati huo huo, kocha Etienne Ndayiragije alifanya mabadiliko ya kumtoa Mbwana Samatta na kuingia Ali Msengi ili kuweza kuliziba lile pengo la kiungo mkabaji pale katikati, na washambuliaji wakabaki basi wawili, Idi Suleiman pamoja na Msuva. Lakini Burundi walipata bao pekee dakika 85 baada ya mshambuliaji wao Saidi Ntizansobo kufyatuka shuti kali na kwenda moja kwa moja wavuni. Baada ya bao hilo, Stars ilifanya mabadiliko ya kumtoa Faisal Salum na kuingia Mzamiru Yassin. Mbinu za kocha Ndayiragije zilikuwa zinaonekana katika kuzuia. Hadi dakika 90 zinapomalizika, matokeo yalikuwa 1-0 kwa Burundi, na Simon Msuva alikiri walizidiwa na wenzao kwa kushindwa kutumia nafasi walizozipata, na kwa kuwa ni mchezo wa maandalizi ya mechi yao ya kimataifa dhidi ya Tunisia, anaamini kocha wao atarekebisha makosa kabla ya mechi ya ugenini. Upande wa Berahino alikiri mechi ilikuwa nzuri na yenye ushindani na wanafurahia kushinda mchezo huo wa ugenini, kwani kilikuwa kipigo tosha kwao kuelekea kwenye mechi zao za kimataifa za michuano ya kuwania fainali za AFCON mwaka 2021. Vikosi vilivyoanza siku ya jana: Tanzania alianza David Kisu, Shomari Kapombe, Mohamed Hussein, Abdalla Heri, Bakari Mwamnyeto, Jonas Mkude, Saidi Ndemla, Faisal Salum, Mbwana Samatta, Simoni Happygod Msuva na Idi Suleimani Nado. Kwa Burundi alianza Onesime Rukundo, Eric Ndizeye, Frederick Nsabiyumva, Saidi Ntigamasabo, Philip Nzeimana, Nimuboma, Emiri Ndayishimiye, Yusufu Steven Nzimasobo, Saido Berahino, lakini pia alikuwepo Cedric Amisi na Mohamed Amissi. Ndivyo vikosi vya Burundi ambavyo viliweza kuanza kwa siku kikosi cha Taifa Stars lakini pia cha Burundi. Lakini stori kubwa ambayo ilikuwa mara baada ya Stars kufungwa ni kipigo ambacho ni kadi nyekundu ambayo alipata Jonas Gerard Mkude, kitu ambacho kilisababisha basi maneno kuwa mengi kwamba Mkude ameharibu mchezo na vitu vingine kama hivyo, lakini wengine pia wakijitetea na kusema kwamba baada ya Mkude kutoka basi ndipo ambapo goli lilipatikana. Kwa hivyo wengine wakikubali kwamba Mkude alikuwa na umuhimu, lakini wengine wakisema kwamba nidhamu aliyoonyesha ilikuwa nzuri, hivyo imesababisha Stars kufungwa. Lawama, stories zimekuwa ni nyingi sana, kila ukipita kila kona basi ni picha ya Jonas Gerard Mkude kwa kilichoendelea siku ya jana. Hii hapa ni Dream Online TV, mimi ni Sports Lady Rehema Hamis. Endelea kutufuatilia kwa ajili ya habari zingine kadha wa kadha.